Ilikuwa mara yake ya kwanza kurejea nyumbani baada ya muda mrefu. Kijana mmoja mpole na heshima, ambaye mama yake alitoa mboni ya macho yake kumpa, mara ya kwanza alifika kumwonyesha mama na baba wake msichana aliyempenda. Moyo wake ulidunda kwa furaha, lakini furaha hiyo haikudumu hata dakika moja. Msichana yule alipoona mlango ule wa nyumba ya zamani ukifunguka na kutoka ndani mama aliyepoteza macho na baba aliyekuwa na mguu mzigo, uso wake ulibadilika papo hapo, kama mtu aliyeumwa na nyuki, kama mtu aliyeona kitu alichokichukia. Akamvuta upande mmoja. Wazazi wako hivi? Kwa nini hukuniambia mapema? Nilikuambia hawako salama. Msichana akaguna, neno moja. Neno moja tu, naye akageuka, akaanza kwenda. Kijana yule akamsihi. Kiburi chake chote akikimeza, akamwomba tu akae chakula kimoja. Chakula kimoja tu. Msichana alisema, mahali hapa ni machafu namna hii. Nitakula chakula walichopika hawa? Maneno yake yalikuwa kama makucha. Akageuza mgongo wake, akaenda bila hata kuangalia nyuma. Mama alipiga magoti. Mama yule aliyepoteza macho, aliyetoa nuru yake ya macho mawili ili mwanawe aone, alipiga magoti chini, akimsihi binti huyo asimame. Lakini binti yule hakusimama. Miguu yake iliendelea mbele huku akimbeleza. Wazazi wale walimwangalia akienda. Walijua kabla ya mtu yoyote kusema neno lolote kwamba ulemavu wao ulikuwa mzigo mzito sana mgongoni mwa mwanao, na wao ni sababu ya mtoto wao kukosa mke kwa muda mrefu, kwamba walikuwa wakimzuia apate furaha yake. Basi mama kwa machozi usoni akamwambia, nenda, toka hapa. Sisi tudhani, fikiria kwamba sisi, mimi na baba yako, tumekwisha kufa. Mwanawe alikataa. Alisimama pale pale, mguu wake haukukubali kwenda. Baba alipoona hivyo, hofu ikamshika. Akajua huyo mtoto hawezi kukubali kabisa kuondoka hivi hivi. Akageuka haraka, akanyakua chupa ya dawa ya wadudu, akiinua juu. Unaenda au la? Unaenda au la? Kama hutaenda, mimi ndiye nitakayeenda. Mwanawe hakuwa na pa kukimbia. Akafanya jambo ambalo lingemvunja mtu yoyote mwenye moyo. Alipiga magoti mbele ya wazazi wake, machini, paji la uso lake likigusa ardhi, mara moja, mara mbili, mara tatu. Nisameheni wazazi. Ni mimi niliyekuwa dhaifu. Ni mimi niliyekosea. Kisha akasimama, akaenda. Akaenda mjini, akibeba maumivu ambayo hayakuwa na jina. Jambo la kujifunza. Shinikizo la kidunia na hofu ya kukataliwa mara nyingi huwalazimisha wanadamu kufanya maamuzi magumu yanayoumiza mioyo yao na ya wale wanaowapenda, wakijaribu kutafuta usalama wa muda mfupi, japo unakuta si matakwa yao. Basi tuendelee msikilizaji. Kijana yule Amani mjini alijaribu tena. Alikuwa mkweli kila wakati. Kila msichana alipomwambia ukweli wa nyumbani kwake, kuhusu wazazi wake na familia kwa ujumla, jibu lilikuwa moja: uso wa baridi na miguu inayokimbia. Mara ya kwanza alifikiria tu, ni bahati mbaya tu, nitakutana na mtu mwema. Akajaribu karibu wachumba wanne. Alianza kuthibitisha ukweli mgumu. Mara ya 10 alikuwa amekubali, ulimwengu huu hautaki ukweli, ungehitaji zaidi ya uongo tu. Basi alifanya uamuzi wa maumivu. Akaacha ukweli nyuma, akaanza upya, akificha siri ile kama jiwe gizani. Na mwishowe akapata mtu. Wakapanga harusi. Siku chache kabla ya harusi, alirudi nyumbani, akawaambia habari njema. Wazazi wakasikia, wakafurahi kimya kimya, kisha wakasema, hatutakuja, hatutaingiliana na maisha yako. Jifurahi wewe na ufurahi mwenyewe, kijana wetu mpendwa. Baba akachomoa kitabu cha benki, akampa mwanawe. Mwanawe akakifungua, macho yake yakajaa mara moja. Pesa zote alizokuwa akizituma hazikuguswa hata shilingi moja. Chukua, mtoto wangu, sisi hatuna thamani ya kitu chochote, tunajali mapambano yako. Maneno yale yakamchoma moyoni kama moto. Siku ya harusi iliwadia. Alivaa suti yake nzuri, akashika mkono wa bibi harusi wake, akitembea kwa tabasamu. Lakini ndani yake alikuwa akibeba uzito wa milima ya wazazi wake. Ili kufanya mchezo ukamilifu na kuondoa aibu, Aliwalipa waigizaji wawili, watu wa kuigiza wazazi wake. Wakakaa mezani, wakasalimiana na wageni, wakacheka na ndugu, wakitofautiana na furaha iliyokuwa ndani. Nje ya hoteli, wazazi wake wa kweli walikuwepo. Waliangalia kupitia dirisha, mama kipofu na baba mwenye mguu mzigo, wakisimama nje, wakitazama harusi ya mwanao kutoka mbali. Ulinzi wa hoteli ukawaona, ukawaona mavazi yao ya zamani, miili yao iliyochoka, na ukawafukuza. Wakawaambia waende zao. Waliondoka kimya kimya, bila maneno, bila machozi. Baadaye, usiku mmoja, mke wake alipokuwa safarini, alimtumia ombi la urafiki kwenye mitandao ya kijamii ya mumewe, ili kujaribu kujua kama huyu mume ni mwaminifu kweli. Mume bila kujua lolote, mume alipoona urafiki wa mtu asiyejulikana, akaona, huyu hana madhara, asijue ni nini mpango. Akakubali mawasiliano sasa. Mke akamuuliza, mbona usiku hulali bado? Mume bila kujua akajibu, mke wangu ametoka, sasa nipo tu. Mke akauliza, tafuta mtu sasa. Mume akakataa kabisa na kujibu, wapo ninaowakumbuka kuliko hata huyo mke mwenyewe. Mke akasema, je, ni nani hao? Mume akajibu, wazazi wangu. Mazungumzo yakaanza polepole. Mwishowe mke yule akamuuliza, unakumbuka mke wako? Ndiyo. Unafikiri ni wewe peke yako unayewakumbuka wapendwa wako? Mimi pia nakumbuka zangu. Kumbuka yako ni aina gani? Ukikumbuka wazazi wako, labda utalia tu. Lakini mimi nikiwa nakumbuka wazazi wangu, ninajisikia moyo wangu ukivunjika vipande vipande. Mgeni yule ambaye alikuwa mke wake, akimjaribu kwa siri, akasimama kidogo. Kisha akamuuliza, niambie hadithi yako. Na kwa mara ya kwanza, yeye akasema ukweli. Alisema alizaliwa kijijini, mbali mbali sana na mji. Alipokuwa mdogo, moto mkali ulipita kama joka, ukameza kila kitu, ikiwemo macho yake. Wazazi wake walimkimbia hospitali moja hadi nyingine. Mwishowe daktari akasema, kornea ya afya ndiyo jibu pekee. Mama yake akaomba. Akafanya uamuzi usiku ule huku baba hajafahamu. Akasema kwa daktari, nipe mtoto wangu macho yake, mimi sitajali tena kuona. Akatoa kornea yake mwenyewe. Kwa upendo ambao hauna kipimo, kwa upole ambao hauna jina. Siku ile familia ile ikapoteza mwana kipofu, lakini ikapata mama kipofu badala yake. Baba alipoona macho ya mke wake matupu yaliyooza nuru, akaelewa kila kitu. Machozi yake yakamwagika bila hiari. Mtoto mdogo asiyejua lolote akasema kwa furaha, "Baba, usilie. Mama alisema macho yake yatapona baadaye pia." Mtoto yule hakujua. Hakujua kwamba nuru ile aliyoirudishiwa ilinunuliwa kwa giza la mama yake la milele. Akasoma kwa bidii. Akafanya kila kitu kuwafurahisha. Akaingia chuo kikuu bora, lakini pesa haikuwepo. Alipotaka kuacha masomo, baba yake alisimama imara. Wewe utaendelea, hata kama tutauza kila kitu. Wakauza, wakakopa, wakascrape, na akamaliza. Na zawadi yake ya kwanza ya shukrani, msichana aliyemletea nyumbani, iligeuka kuwa jeraha kubwa kuliko lolote walilowahi kupitia. Mke wake aliposikia hadithi ile yote, alisimama kimya. Kisha machozi yake yakaanza kutoka polepole, moja moja, kisha yakamwagika. Alikuwa amemjaribu mume wake kujua kama anampenda. Alikuta jibu lake, lakini hakutarajia kupata pia jibu la swali ambalo hajawahi kulitamka, kwamba nyuma ya tabasamu ile la harusi, nyuma ya suti ile nzuri, kulikuwa na mama kipofu na baba mwenye mguu mzigo, wakisimama nje ya dirisha la hoteli, wakiangalia mwanao akioana bila kuweza kuingia ndani. Kuna upendo ambao haupigwi kelele, haujionyeshi, haujiheshimu, unatoa tu na unaendelea kutoa hadi huna kitu kilichobaki. Hiyo ndiyo upendo wa wazazi. Upendo wa wazazi hauna kikomo wala masharti. Wako radhi kuingia kwenye giza na umaskini ili watoto wao waone mwanga na mafanikio. Hatupaswi kamwe kuwaona wazazi wetu kama aibu mbele ya ulimwengu, kwani dhabihu zao ndizo zilizotufanya sisi kuwa hivi tulivyo leo. Baada ya yote, muda ulipita na mke na mume kukutana nyumbani. Mume alipigiwa simu kuwa afike, wazazi wake wamepata shida. Kule kijijini kukuta watu wamejaa. Kumbe nyumba ya wazazi wake ilipitiliwa na maporomoko na hakuna aliyebaki.
Aliingia kwenye nyumba ilianguka bila kujali hatari. Mke alimfuata nyuma nyuma, mwishoni alitoa machozi kukuta wazazi mmoja hapumui, japo sasa tayari mtoto alikuwa ameamua sasa ataishi nao. Alishindwa hata kuwaponya. Alibaki tu kulia. Alibaki na mama yake tu. Hadithi inaisha.